Kikosi cha Azam kikiwa kinaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans. Mwalimu akiwa anaendelea na program za mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wakiwa wanaendelea kujiweka sawa kwenye ball control, wakiwa wanachezea mipira kwenye makundi makundi. Wachezaji wote wako hapa isipokuwa Yannick Bangala ambaye amepewa programu ya peke yake ya viungo vya mwili, lakini hapo wachezaji wanachezea mpira, wapo kwenye programu za kuchezea mpira. Faisal Salum yuko hapa anaonekana, akiwa na Ayub Lyanga na Yahya bin Zaidi, wote wakiwa wako hapa, lakini pia Daniel Amo yuko hapa. Na ni maandalizi haya ambayo yanafanyika kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii, nusu fainali ya kwanza, lakini pia nusu fainali ya pili ilikuwa ni kati ya mnyama Simba dhidi ya Singida Big Stars. Abdul Sop naye ni mmoja wa wachezaji ambao wako hapa wakiwa wanaendelea kujiweka sawa, akiwa pamoja na Edo Charles Manyama ambaye siku kadhaa alikuwa ni injury, lakini sasa anaonekana kurudi kwenye utimamu wake akiwa na wachezaji wenzake Idris Ilunga Mbombo naye yuko hapo, Idi Suleiman Nado naye akiwa yuko hapo. Wanaendelea kujifua, wanaendelea kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho, na muda sio mrefu wametoka kukagua uwanja wa CCM Mkwakwani hapa Tanga kwa ajili ya kuona mchezo huo na kuona namna gani ambavyo wanaweza nakawa na mchezo mzuri hapo kesho. Lakini Kipre JR naye yuko hapa akiwa anafanya maandalizi kwa ajili ya huo mchezo wa kesho. Faisal Salum Abdalla yule pale yuko sawa akiwa anafanya maandalizi kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Wachezaji wote wako sawa. Timu ya Azam iko sawa. Prince Mpumelelo Dube naye yuko hapa. Ni kesho majira ya saa 1 kamili mchezo ndipo utakapoenda kuanza, nusu fainali ya kwanza. Lakini kumbuke tu timu hizi mbili zilikutana hivi karibuni kwenye fainali ya Azam Sports Federation, mchezo ambao ulitamatika kwa Yanga kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na mchezaji kutoka Zambia, mchezaji wa kimataifa wa Zambia anacheza kwenye kikosi cha Young Africans, Kennedy Musonda, na kumfanya Young Africans kuwa bingwa wa mashindano ya Azam Football Federation, mshindi wa goli 1-0. Lakini kesho wanaenda kukutana tena kwa ajili ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii, mchezo ambao Azam wanaamini ni mchezo wa kulipa kisasi baada ya msimu uliopita kushindwa kabisa kumfunga Young Africans. Mechi ya kwanza wakitoka sare ya goli 2-2, lakini mechi ya pili Azam wakipasuka goli 3-2. Na kesho tunaenda kushuhudia mchezo mwingine tena wa nusu fainali ya kwanza, lakini kocha wa viungo akiwa naye anaendelea kufanya naye majukumu yake, wakiwa wanaendelea kutoa maelezo namna ya kufanya training inayofuata. Lakini kocha Yusuf Dabo akiwa ameshikilia mpira, kocha kijana tu huyu ambaye amepewa majukumu ya kuivusha Azam FC, Azam ambayo msimu imefanya msajili mkubwa kweli kweli. Faisal Salum, Yannick Bangala, Alassane Diao ikiwa ni baadhi tu ya wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi msimu huu, wakiamini sasa msimu huu kwao unaenda kuwa ni msimu wa kiushindani kweli kweli. Programu zinakuwa zinaendelea. Abdul Suleiman Sopu katikati ya mduara na bwana mdogo pia naye katikati ya mduara, wakiwa wanaandisha sasa. Haya ni mazoezi ambayo yanaendelea. Yubu Ruben Lyanga naye yuko hapa, lakini pia Faisal Salum Abdalla yuko hapa.
Ni kocha anaendelea kutoa mazoezi, anaendelea kufanya mazoezi vijana wake kukaa sawa kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ni mchezo mgumu kweli kweli kwa timu zote mbili, kwa namna ambavyo zimesajili, namna ambavyo zimejiandaa, wote wakiwa wanahitaji kupata ushindi, wote wakiwa wanahitaji kuona namna gani ambavyo wanatoka na ushindi baada ya mchezo huo wa kesho. Mazoezi yanaendelea na nikwambia tu Yanga nao wako hapa hapa mjini Tanga wakiwa wanafanya maandalizi kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Nao walishafika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kukagua uwanja tayari kabisa kwa ajili ya kesho. Mazoezi ni kama hivi ambavyo unaona yanakuwa yakiendelea taratibu taratibu. Feisal Salum yuko hapo akiwa anaendelea na mambo yake, kocha akiwa anafanya mambo yake, lakini Abdul Sopo pia yuko anafanya mambo yake, lakini kwenye kikundi Yannick Bangala hayupo, ambaye yupo anafanyiwa mazoezi ya utimamu wa kimwili peke yake. Amepewa programu ya mazoezi ya utimamu wa kimwili na kuona namna gani ambavyo anaweza kuwa sawa na wachezaji wenzake. Ni mazoezi yakiwa yanaendelea hapa kuhakikisha kabisa kesho wanakuwa vizuri kwa ajili ya kumvaa Young Africans ambaye yuko vizuri kwa kweli apoi. Naamini ni moja ya nyakati ambazo amefanya sajili kubwa kweli kweli. Bwana, zidi kutufuatilia, sisi tuko hapa Tanga kuhakikisha tunakusogezea taarifa zote ambazo zinatokea hapa.